Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
All right, let's give Jesus a big clap offering.
Pigie Bwana makofi.
Give Jesus a big clap offering.
Piga makofi kwa Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
All right, please, you may be seated.
Tunaweza kuketi.
And let's once again, let's celebrate Bishop with the mama.
Tumpigie askofu makofi pamoja na mama.
Thank you so much. I appreciate. Hallelujah.
Asante mama, asante sana baba.
Amen.
Amen.
We began looking at the mysteries of blood battle.
Tulianza kuangalia siri za vita ya damu.
I want to rush into the message very fast
Nataka niende kwa ujumbe kwa haraka
so that we can go home today early
ili tufunge leo mapema
and prepare for tomorrow downpour of God's grace.
Tujiandae kwa mmiminiko wa Roho Mtakatifu kesho.
The mysteries of blood battle.
Siri za vita ya damu.
Scientifically proven
Imethibitishwa kisayansi
that our blood can be polluted.
kwamba damu zetu zaweza kuharibiwa.
Scientifically, it is proven that something can be wrong with our blood.
Hii imethibitika kisayansi kwamba jambo linaweza likawa haliko sawa na damu zetu.
That is why when a young man meets with a young lady
Ndio maana binti akikutana na kijana
and they want to get married, they will ask them to go and run some tests.
wakitaka kuoana, watawaambia waende wakafanya vipimo fulani.
And what is the first test?
Kipimo cha kwanza huwa ni nini?
They want to find out their genotype.
Wanataka wajue wana vinasaba vya aina gani.
If a lady is AS and the brother is AS, they will tell them not to get married.
Kama binti ni AS alafu kijana pia ni AS, watawaambia nyie msioane.
Not because there is no miracle,
Sio kwa sababu hakuna miujiza,
but they will tell them that if they get married, they will produce an ASS.
watawaambia mkioana mtazaa mtoto ambaye ni SS,
And they may live their life suffering.
wataishi maisha yao wakiteseka.
So with me, if an AS blood mixed with an AS blood, what they will produce is a sickle cell child.
Damu ya AS ikichanganyika na damu nyingine ya AS, watakachokizaa pale ni mtoto mwenye seli moja.
So that gives us to understand that does not mean that we don't believe in miracles, but it is a proven fact that our blood play a vital role
Hii inatupatia kuelewa, haimaanishi tuamini katika miujiza, ila ni uthibitisho kwamba damu yetu inafanya kazi ya muhimu
in what becomes of our life and our destiny.
kwenye matokeo ya maisha na hatima zetu.
No matter how anointed you are,
Haijalishi na mafuta kiasi gani,
if you play with the battle of your blood,
ukicheza na vita ya damu yako
you will live a life of frustration.
utaishi maisha ya huzuni.
I want to read quite a number of scriptures, but we'll begin by reading the book of Lamentation.
Tutasoma maandiko mengi. Tutaanza na kitabu cha Maombolezo.
Now here is Jeremiah lamenting.
Huyu ni Yeremia na maomboleza.
Lamentation chapter 5.
Maombolezo 5
We'll read from verse 1 to verse 16.
mstari wa kwanza hadi 16.
Jeremiah began to lament over the kind of things that were happening to them.
Yeremia alianza kuomboleza juu ya mambo ambayo ilikuwa yanawatokea.
And he began by saying, remember, O Lord, what is come upon us.
Alianza akisema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata,
Consider and behold our reproach.
utazame na kuona aibu yetu.
Our inheritance is turned to strangers,
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
our houses to aliens.
Nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
We are orphans and fatherless.
Tumekuwa mayatima waliofiwa na baba.
Our mothers are as widows.
Mama zetu wamekuwa kama wajane.
We have drunken our water for money.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha.
Our wood is sold unto us.
Kuni zetu twauziwa.
Our neck is under persecution.
Watufuatie wako juu ya shingo zetu.
We labor and have no rest.
Tumechoka tusipate raha.
We have given the hand to the Egyptians and to the Assyrians to be satisfied with bread.
Tumewapa hawa Misri mkono na Waashuri nao tushibe chakula.
Reason, our fathers have sinned and are not, and we are Borne their iniquity.
Sababu ni baba zetu walitenda dhambi hata hawako, Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Because of this, servants have rule over us.
Kwa ajili ya hiyo, watumwa wanatutawala.
There is none that doth deliver us out of their hand.
Hakuna mtu akutoa katika mkono wao.
We got our bread with the peril of our lives.
Tuwapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu,
Because of the sword of the wilderness, our skin was black like an oven.
kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu nyeusi kama tunu,
Because of the terrible famine, they ravished the women in Zion.
kwa sababu ya hali ya njaa.
They ravished the women in Zion and they made the cities of Judah.
Huwatia jeuri wanawake wa Sayuni na mabikira wa miji ya Yuda.
Princes are hanged up by their hand.
Wakuu hutundikwa kwa mikono yao.
The faces of elders were not honored.
Nyuso za wazee hazipewi heshima.
They took the young men to grind, and the children fell under the wood.
Vijana wayachukua mawe ya kusagia, na watoto hujikwaa chini ya kuni.
The elders have ceased from the gate, the young men from their music.
Wazee wameanza kwenda langoni, vijana kwenda ngomani.
The joy of our heart is ceased.
Furaha ya mioyo yetu imekoma,
Our dance is turned into mourning.
machezo yetu yamekuwa maombolezo.
The crown is falling from our head.
Taji ya kichwa chetu imeanguka.
Woe unto us that we have seen.
Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi.
So I began establishing that most of the bloodline battles came by the reason of unconfessed sin.
Nimeanza kuweka msingi kwa vita vingi vya damu vipo kwa ajili ya dhambi iliyokiriwa,
Sin of our fathers.
dhambi ya baba zetu.
When it began, it began with a sin.
Ilianza na dhambi.
What is a sin?
Dhambi ilikuwa nini?
A sin is to fall short of the glory of God.
Dhambi ni kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Then when a sin is not confessed,
Dhambi isipokiriwa
it moves from a sin to become iniquity.
inatoka kwa dhambi inakuwa uovu.
What is iniquity?
Uovu ni nini?
Iniquity means to bend, being twisted, that a particular sin become a lifestyle.
Uovu maanake ni kuinama, kugeuzwa. Kwa aina fulani ya dhambi inakuwa mfumo wa maisha.
A particular iniquity has become normal to a family.
Aina fulani ya maovu yamekuwa kawaida kwenye familia fulani.
For example, if your mother divorced and your family was comfortable, it means they have accepted that sin.
Mfano, kama mama yako amepewa talaka, familia yako ikawa iko sawa, inamaanisha wamekubali ile dhambi.
And because they have accepted it, it will become an iniquity that another person in the family will also divorce.
Kwa sababu wameikubali, itakuwa uovu. Mtu mwingine kwenye familia na yeye atatoa talaka, na hapo
And gradually, it will run through the family.
itatembea kwenye familia.
If your grandfather was a drunkard, he started drinking and nobody stopped him, it will enter into the blood.
Kama babu yako alikuwa mlevi, alianza kulewa na hakuna aliyemzuia, itaingia kwenye damu, inakuwa maovu.
It becomes iniquity. So he will pass it to the next generation.
Atawapatia kizazi kinachofuata.
So as the children began to grow, naturally drinking will become their desire.
Wanavyokuwa watoto, hali ya kulewa inakuwa tamanio lao,
So it passes from generation to generation.
inaenda kizazi baada ya kizazi.
Why?
Kwa nini?
Bloodline battle begins not with you.
Vita ya damu haianzi na wewe,
It begins because somebody started the problem, but the issue was not addressed.
inaanza maana yuko mtu alianza hiyo shida. Jambo halikushughulikiwa,
Anything that you did not address, you will pass it to the next generation.
jambo usiloshughulikia utamletea mtoto wako mwingine.
The fathers did not address the thing they did.
Wa baba hawakushughulikia jambo walilolifanya, ilikuwa kwenye damu zao.
It was in the bloodline. So the bloodline battle begins with the sin of the fathers, or it begins with the errors, mistakes of the fathers that was not dealt with by the fathers.
Vita ya damu inaanza na dhambi ya mababa, au inaanza na makosa ya mababa ambayo hayakushughulikiwa na baba hao.
So there are three kinds of demons.
Kuna aina tatu ya mapepo, aina tatu ya mapepo
There are three kinds of demons that follow every family that has a bloodline battle.
wanafuata kila familia ambayo inayo vita ya damu.
There are three kinds of demons.
Kuna aina tatu ya mapepo.
Because behind every sin, there is a spirit.
Nyuma ya kila dhambi iko roho.
Behind every mistake, behind every error, there is a demon.
Nyuma kila kosa, nyuma kila makosa lipo pepo.
There is nothing you do that is a mistake to demons, because your mistake open you up to demons.
Hakuna unalofanya ambalo ni kosa tu kwa mapepo, maana kosa lako linakufungua wewe kwa mapepo.
If you don't deal with them, they will follow to the next generation.
Usiposhughulikia watafuata kizazi kingine, itakuwa ni jambo ya la damu.
Then it will become a thing of the bloodline. So what are the three demons that I will mention very freely that follow unconfessed sin?
Mahaya matatu ni yapi? Nitayasema kwa haraka. Yanayofuata dhambi isiyotubiwa.
It begins with a sin.
Inaanza na dhambi.
If you don't confess it and forsake it and deal with it, it becomes an iniquity.
Usipoikiri na ukaiacha na kushughulikia, linakuwa ni ovu
It formed in your blood.
katika damu yako.
Then you discover if you are sleeping with women up and down and you didn't deal with it, when you get married, it now multiply.
Alafu unagundua kama unalala na wanawake wanaume na kushughulikia, ukiolewa inaongezeka, kwa sababu ndoa
Because marriage is a legal ground for breeding another generation.
ni mahali halali kwa kuzalisha kizazi kingine.
Three spirit, three demons that follow negative bloodline.
Roho tatu, mapepo matatu yanayofuatilia damu hasi ya vita.
Number first is a familiar spirit.
Roho ya mazoea,
When there is a negative pattern
pakiwa na mfumo hasi kwenye damu yako,
in your blood, there is a familiar spirit that demons are assigned.
panakuwa na roho ya mazoea, mapepo yanaagizwa huko.
What does the familiar spirit do?
Roho ya uaguzi inafanya nini?
It's a demon that is familiar with a kind of sin that is acceptable by your bloodline.
Ni kwa mapepo ambao linafahamu aina ya dhambi ambayo inakubalika na damu yenu.
For example, if the sin of lying is acceptable, maybe your grandfather lied.
Mfano, labda ni dhambi ya uongo inakubalika, labda babu yako alisema uongo, ni uongo tu wa kawaida, ila hakutubu na kushughulikia.
It was a casual lie, but he did not repent and deal with it. If he doesn't deal with it, the next child will also lie.
Asiposhughulikia, mwana anayefuata naye atasema uongo.
And if nobody rises in the family to deal with that thing, it will become a heavy problem in that bloodline.
Mtu asipoinuka pale kushughulikia hiyo roho, itakuwa shida kubwa katika hiyo damu.
Abraham lied that Sarah is his sister.
Ibrahim alisema uongo kwamba Sara dada yangu, na alipokufa Isaka pia alidanganya kwamba Rebeka dada yangu.
And as he died, Isaac lied that Rebekah is his sister. When Isaac was, before he died, the children of Isaac gathered and lied.
Kabla Isaka hajafa, wana wa Isaka walikusanyika wakasema uongo.
Who was that?
Ni kwa nini?
Jacob and his mother also lied to deceive Isaac that Jacob is Esau.
Yakobo na kaka yake walidanganya kumdanganya Isaka kwamba Yakobo ndo Esau.
It was in the blood.
Ilikuwa kwenye damu.
Then when Esau came, he was deceived by his own brother and his own mother.
Na Esau alipokuja alidanganywa na kaka yake na mama yake, wakachukua nafasi yake.
They took his place. It was in the blood.
Ilikuwa kwenye damu.
Then as Jacob went to Laban, Laban deceived him because it's also in the same family blood.
Yakobo alivyoenda kwa Labani, Labani akamdanganya, ipo kwenye damu yao.
Are you with me here?
Uko na mimi?
Nobody stood up to say, let's stop this thing.
Hakuna aliyesimama kusema tukomeshe uongo huu,
And as nobody have stand up to stop that thing in the blood, the next generation will become weaker with the same thing because it's in the blood.
maana hakuna mtu kukomesha jambo hili kwenye damu. Aliyefuata kizazi kitakuwa kidhaifu na kitu hiki hiki, maana ipo kwenye damu.
So when Jacob became old, he loved Joseph.
Yakobo alivyozeeka alimpenda Yusufu.
His children gathered and deceived him.
Walikusanyika wanaye wakamdanganya kwa ajili ya uongo ule.
What was the deception? They wanted him to know that Joseph was eaten by animal.
Walitaka ajue kwamba Yusufu ameliwa na mnyama.
It increases as generation continue.
Uongo ukaongezeka kizazi kilivyoendelea, ipo kwenye damu.
It is in the blood. That is why some people, they don't even fear to stand before God and lie.
Ndio maana watu wengine wala hawaogopi kusimama mbele ya Mungu na kusema uongo.
It is not actually their fault.
Sio kweli kosa lao, ipo kwenye damu.
It is in their blood. Even when they greet you good morning, check the time.
Hata akisema za asubuhi, angalia muda, utagundua Ni jioni.
You discover it's actually good evening. Because lying has become a normal thing.
Ili tu uongo imekuwa maisha ya kawaida kwako.
They lie.
Wanadanganya
No, not feel bad.
na wajisikii vibaya,
They lie normally.
wanadanganya kawaida tu.
There are people that when they lie, even Satan, who is the father of all liars, we say, this is my boss.
Kuna mtu akikudanganya, hata shetani aliye baba wa uongo anasema jamani, huyu ni bosi wangu sasa, maana uongo wake ambao shetani anaogopa.
Because they lie, that Satan feared them. Because why?
Kwa nini?
It started somewhere and nobody stopped it.
Ilianzia mahali na hakuna aliyekomesha.
That's why I believe tonight, whatever you inherited in the bloodline has become a battle against your destiny.
Ndio maana cha leo ulichorithi kwenye damu kimekuwa vita na hatima yako.
You will stop it.
Tutakomesha leo, tutakomesha, tutakomesha, utakomesha.
You will stop it. You will stop it. You will stop it. Lift your hand and say it.
Inua mkono useme, kwa damu ya Yesu ambacho nimerithi
By the blood of Jesus, whatever I inherited in my blood, I stop it.
damu yangu nakikomesha,
Say, I stop it.
nakikomesha, nakikomesha.
Say, I stop it. So a familiar spirit knows where it started.
Roho ya uaguzi inajua ilipoanzia.
You don't know
Wewe hujui ilipoanzia shida.
where it started. You were born like this.
Ulizaliwa tu hivyo, ulizaliwa kudanganya.
You were just born to lie. You were just born.
Ni umezaliwa,
So you are born with it.
umezaliwa na uongo huo, ipo kwenye damu.
It's in our blood. And the familiar spirit will make sure he knows every child that is born in that family.
Na roho hii ya uaguzi inajua habari ya kila mtoto ambaye yupo katika hiyo.
Then number two is a monitoring spirit.
Lakini roho ya pili ni ile roho fuatilizi.
What does it do?
Inafanya nini hii?
He's the one in charge of monitoring you.
Huyu yeye ana jukumu la kukufuata, anakufuata, anakufuata.
He follows. He follows you. As you begin to journey in life, you are not aware that there are two spirits following you.
Ukianza safari yako ya maisha, hujue una roho mbili zinakufuata.
The familiar spirit.
Roho ya uaguzi
What is his duty?
kazi yake ni nini?
He knows your family history.
Anaifahamu historia ya familia yako vizuri, anajua udhaifu wa familia yako.
He knows your family weakness. For example, in the family of Abraham, they like fair women.
Mfano, kwenye familia ya Ibrahim walipenda wanawake wazuri.
When they see a fair lady, they will lose control.
Wakiona mwanamke mzuri hawawezi kujizuia.
So familiar spirit knows when they want to take you out, he brings a fair lady.
Kwa hiyo roho ikajua, akitaka kutoa kwenye mstari anakuletea mwanamke mzuri.
Once you see a fair lady, your blood will react.
Ukiona mwanamke mzuri damu yako itaamka.
That's what familiar spirit does.
Hiyo ndio roho ya uaguzi inachokifanya.
He knows the weakness in every family.
Anajua udhaifu wa kila familia, anajua kilichomo katika damu yenu.
He knows what is in the blood of that family. Abraham, they like fair ladies.
Ibrahimu anapenda wanawake wazuri, anajua ipo kwenye damu.
He knows in the blood. Abraham, in their family, firstborns, they don't succeed.
Ibrahimu kwenye familia yao wazaliwa wa kwanza hawafanikiwi, wote ni washindwaji.
They are always failures. So he knows it.
Anajua haya.
So when you become a firstborn, you become vulnerable.
Unapokuwa mzaliwa wa kwanza unakuwa tu dhaifu.
Or you give birth to a first child, you start seeing some things about the child.
Ukizaa mtoto wa kwanza unaona mambo kuhusu huyu mtoto, maana mzaliwa wa kwanza
Because firstborn is meant to be a continuation
anatakiwa awe ni mwendelezo kutoka wakati wa Ibrahim.
from the time of Abraham. You realize Abraham was not the firstborn.
Unagundua Ibrahim hakuwa mzaliwa wa kwanza, Ana kaka yake mkubwa aliyekufa.
He has an elder brother who died. Now Abraham, God took him and started with him.
Ibrahim, Mungu alimchukua akaanza naye kazi
According to the nature of birth, the nature of human birth, Isaac is not the first child.
kulingana na asili ya kuzaliwa, asili ya kuzaliwa kwa watu. Isaka sio mzaliwa wa kwanza, ni mwana wa agano.
He's just a child of the covenant. But Ishmael is the first child.
Ishmaeli ndo mzaliwa wa kwanza, lakini sio sehemu ya urithi.
He is not part of the inheritance. And when you look at Isaac, the first is Esau, but Jacob is the second.
Ukimwangalia Isaka, mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Esau, lakini Yakobo ni wa pili.
He missed it because it's in their blood.
Esau alipoteza, maana ipo kwenye damu.
Even if you work hard, even if you work hard, if you don't stop it, it continues.
Hata ukifanya kazi kwa bidii, usipokomesha inaendelea.
Jacob have lost it. Jacob got it.
Yakobo alipata, Esau wa kwanza akapoteza.
Esau lost it. So in the journey of Jacob, Reuben was an excellent young man.
Kwa hiyo kwenye maisha ya Ruben alikuwa kijana wa kwanza mzuri, alikuwa mzaliwa wa kwanza, alikuwa nguvu zake,
He was the firstborn. He was his might. He was the beginning of his strength.
alikuwa mwanzo wa nguvu zake.
But he missed it because in the blood, their firstborn missed it.
Alipoteza, maana kwenye damu wazaliwa wa kwanza waga wanapoteza.
So who got it?
Aliyepata alikuwa nani?
Joseph was the one that got it because they don't get it in the blood.
Alikuwa Yusufu ndio aliyepata, maana wao hawapati, ipo kwenye damu.
What about Joseph?
Vipi kuhusu Yusufu aliyekielewa na Ruben akakosa?
Who got it and Reuben missed it? Jacob have two sons.
Alikuwa na wana Efraimu na Manase.
Ephraim and Manasseh. Are you aware?
Je, unajua Manase ndio mzaliwa wa kwanza, Efraimu ni wa pili.
Manasseh is the firstborn. Ephraim is the last. But when it came to the blessing, as Jacob stretched his hand to bless them, he crossed the hand.
Ila saa ya kubarikiwa, alivyonyosha mikono yake hivi kuwabariki, aliigeuza hivi, mkono wa kulia ikaenda kwa Efraim, mwingine kwa Manase, kwa sababu kwenye damu yao wana wa kwanza hawapatagi.
His right hand went to Ephraim, his left hand on Manasseh. Because in their blood, the firstborn always miss it. How can a blind man stretch his hand but suddenly cross it?
Inawezekana mtu kipofu anyoshe mikono, ila ghafla anabadilisha, ipo tu kwenye damu.
Because it's in the blood. So you realize that Ephraim got it, Manasseh missed it.
Utagundua kwamba Ephraim alipata, Manase akakosa.
It is in the same family line.
Ipo kwenye familia yao.
Am I communicating here?
Naongea na mtu kitu?
Am I teaching you here? So if you watch through the line, journey line, you now realize that in the family of the Levites, Moses is not the first child.
Ukiangalia katika maisha utagundua familia ya Walawi, Musa hakuwa mzaliwa wa kwanza, ana dada, wengine walikuwa wanakufa, yeye ndo alipata,
He has a sister. Others were dying, but he's the one that got it. They followed it through the blood.
ikaenda kwenye damu.
You discover in the house of Jesse, David was not the firstborn.
Utagundua kwenye nyumba ya Yese, Daudi hakuwa mzaliwa wa kwanza, alikuwa wa mwisho.
He was the last. The firstborn lost it.
Wa kwanza alipoteza.
God said, I don't like him.
Mungu akasema simpendi huyo, akasema nampenda Daudi, maana damu yao iko hivyo.
God said, I like David. Because their blood is like that. In the family of David, look at it.
Familia ya Daudi, iangalie, mzaliwa wa kwanza ni Amnoni, alipoteza kwa ajili ya zinaa.
The firstborn is Amnon. He lost it because of immorality. The second one was Absalom.
Wa pili alikuwa Absalom, alipoteza kwa sababu ya zinaa,
He lost it because of immorality and because of fighting his father.
kupigana na baba yake.
The third one, who was supposed to be the first, is Adonijah.
Watatu alipasha kuwa wa kwanza ni Adonija, alipoteza.
He lost it. Then Solomon got it.
Alafu Suleiman aliipata.
It's like that in many of your family.
Ipo hivyo familia nyingi zetu, unagundua ni mzaliwa wa kwanza, ila wadogo zako ndio ambao wanafanikiwa, ndio wanajenga manyumba, ndio wanakulisha.
You discover you are the firstborn in the family, but your younger one is the one succeeding. He's one building house. He's one feeding you. Somebody must rise to handle this battle in our blood.
Yuko mtu lazima amke ashughulikie vita ya damu.
Say, my own children, the firstborn will be the father, not the last one.
Unasema wanangu mimi, mzaliwa wa kwanza atakuwa baba, sio mwisho.
But it's of families here.
Familia yetu sisi hapa ni yule wa mwisho wa katikati
It is the last child or the middle one is the one that becomes a father.
ndio anayekuwa baba.
In the case of my family, my elder brother, he missed it so badly.
Kwenye yangu mfano, kaka yangu mkubwa alipoteza hiki vibaya sana.
How did it happen?
Ilikuwaje?
My own father, his biological father was sick.
Baba yangu, baba yake mzazi akapewa anaumwa, akamwambia njoo, akamwambia baba yangu, mimi siji, sikupendi, wewe ni mtu mwovu.
He sent for him to come. And he told my father, he said, I will not come. I don't even like you. You are a wicked man. He left it.
Akamwacha.
When he now gave birth, his first son, his name is called Sunday.
Alivyozaa mzaliwa wake wa kwanza anaitwa Sunday.
Sunday rise one day, went and beat my father.
Sunday akainuka siku moja, akaenda akampiga baba yangu, yaani alimpiga haswa hadi akamng'oa meno.
Beating. He beat my father, removed his teeth. And Sunday suffered until he died.
Sunday akateseka hadi akafa, hakuoa, akawa na mtoto na mwanamke mwingine,
He could not get married. And then he had a child with another lady. And then he refused the pregnancy.
akakataa ile mimba.
My mother went and collected the child.
Mama akaenda akachukua yule mjukuu, kijana mmoja tu ambaye anaye.
Only one boy that he had. My mother collected the child, came and stayed with the child.
Mama akachukua mjukuu, akakaa na mjukuu.
Sunday went and married.
Sunday akaenda akaoa.
When he married, he could not produce a child.
Alivyooa hakuweza kuzaa, alifanya yote, hakuweza kumpa mke wake mimba mpaka alipokufa.
He did everything. He could not pregnant his wife until he died. He died, was buried.
Alikufa akazikwa.
After he was buried, his wife left him, went to stay with somebody.
Baada ya kuzikwa, mke wake akamwacha, akaenda kukaa na mtu mwingine.
That same month, she became pregnant.
Mwezi ule ule akapata mimba, akawa na watoto watatu na mwanaume mwingine.
Right now, she had 3 children with another man. But she stayed with my brother for almost like 10 years.
Akiwa anapanda kaka yangu kwa miaka 10 hawakuwa na mtoto, na mwanaume mwingine hapo kwa hapo akapata mtoto.
They didn't have any child. But with another man, instantly, a child came in. Am I communicating here?
Je, naongea na mtu kitu?
So you must understand these things are in our blood and we are not aware because nobody said, let me study my lineage.
Lazima uelewe mambo yapo kwenye damu zetu na hatujui. Hayuko mtu aliyesema ngoja nisome kizazi changu, nini kinatokeaga tu kwenye familia yangu.
What happened to people in my family? Many of you, you don't check.
Wengi wala mwangalie, mnaamka, mnaoga, mnaenda barabarani,
You just wake up, you bath, you hit the road. You are not checking your family.
kuangalia familia yako, hujali.
You don't care. But the first thing you study
Jambo la kwanza Kujifunza, sio kusoma sheria,
Not to go and study law, not to go and study medicine, not to study accounting.
sio kusoma udaktari, sio kusoma
The first thing you should study is your family.
La kwanza la kujua ni familia yako.
If you will succeed, check your lineage.
Ukifanikiwa, angalia kizazi cha damu yenu, angalia baba yako, mambo ambayo huyaoni pale, tuangalie mama, uliza swali kuhusiana na wazazi wao, andika, chukua cha kwanza, sema hiki na hiki na hiki kipo kwa baba yangu na babu yangu, kipo kwa mama yangu, kipo kwa bibi yangu, na katika siku zangu mimi haitakuwa hivi.
Check your father. Some things you don't see in there. Check your mother. Then ask them questions concerning their parents. Write them down. Then take a fasting and say this and this and this. It was in my father. It is my grandfather. It was in my mother. It is my grandparents. In my day, in my own days, it will not continue. So I take a fasting to cut that bridge.
Nachukua hatua ya kwanza, nakata huo daraja, maana damu
Because blood moves from one generation to another.
kizazi inaenda baada ya kizazi baada ya kizazi.
And I told you that that blood you have is not your blood.
Niliwaambia damu ulionayo sio damu yako, umerithi damu.
You inherited it. Whatever you inherit, you inherit everything.
Ambacho umerithi, umerithi kila kitu.
If your father has HIV and then your mother has it and they get pregnant, you have HIV because it's in the blood.
Kama baba yako ana ukimwi na mama yako hana, wakapachika mimba, yaani utakuwa na ukimwi maana ipo kwenye damu.
Bishop, today we are surprised that children of 12 years are having high blood pressure.
Askofu, leo tunashangaa watoto miaka 12 wanazaliwa na pressure.
Children of 12 years are having high blood pressure.
Nasema watoto wadogo miaka 12 eti ana pressure, wana sukari, watoto wadogo.
They are having sugar. Small children. How?
Kivipi?
It's in the blood.
Ipo kwenye damu.
Tonight, you will end that thing.
Jioni ya leo tutakomesha hicho.
Tonight, I don't know who I'm prophesying to, but God said I should tell you, whatever you inherited in the blood, whatever you inherited in that blood, that is the reason why you are where you are.
Jioni hii sijui naongea na nani. Bwana akasambie ulichorithi kwenye damu, ulichorithi kwenye damu, ndio maana uko hapo ulipo leo.
Maybe you inherited stagnation.
Na umerithi kudumaa, umerithi mateso kwenye familia yenu, uteseka kwa jina la Yesu utapitia tena.
You inherited suffering. That in your family, people must suffer. In the name of Jesus, you will not go through it again. We stop it by the blood.
Kwa damu ya Yesu inakoma, kwa damu ya Yesu inakoma, inakoma.
We stop that nonsense. We stop that flow. We stop that evil. Lift your hand and say, we stop it.
Sema tunakomesha.
Look at your neighbor, say, neighbor.
Mwambie jirani, sema jirani,
Say, neighbor. In the name of Jesus,
kwa jina la Yesu, mimi nitakomesha.
I will stop it. Now follow me carefully here.
Nifuate taratibu.
So, the monitoring spirit
Ile roho fuatilizi inakufuata ihakikishe kwamba hiyo kitu inaendelea kwenye damu yako, anakufuatilia.
follows you to make sure that continue. He monitors you. When he see you want to go outside, he knows what to bring to make sure that that thing come.
Akiona unataka utoke nje ya mstari, anafahamu nini akuletee ili urudi kwenye mstari wao.
The familiar spirit will tell the monitoring spirit, you know, in their family, their blood, they do like this.
Roho ya ubaguzi inaiambia roho nyingine, unajua kwenye familia yao damu yao wanafanyaga hivi.
Oh, thank you.
Sawa,
Then he monitors you. As you are going where you will not fall that thing, he push you there.
anakufuatilia kutoka nje ya mstari wao, anakusukuma huku kurudisha huku.
So there's a monitoring spirit.
Kuna roho fuatilizi,
They monitor people.
wanafuatilia watu.
If you read Acts of Apostles 16, there was a certain damsel that was monitoring Paul and Silas.
Mitume 16 kulikuwa na binti mmoja alikuwa anamfuatilia Paulo na Sila.
Is that correct?
Je, si ni kweli?
And was even telling the people about them.
Alikuwa amekaa anawaambia habari zao, anafuatilia.
They can monitor you. Number three is a controlled demonic and manipulative spirit.
Lakini roho ya tatu ni roho inayoendesha na kushawishi, inaendesha mapepo,
Controlled demonic manipulative spirit.
ni roho ya kimapepo inayoendesha,
This is a spirit that will always control you.
yaani ni roho ambayo itaendesha maisha yako, haitakuendesha kwa namna nyingine yoyote, inakuendesha kupitia damu yako mwenyewe, inakuendesha endesha tu, kwa sababu
It will not control you through any way. It controls you through your blood. Manipulate you. Because he has a familiar spirit.
anayo roho ya uaguzi, ana ile roho ya kufuatilia
He has a monitoring spirit who has given him all he needs.
waliompatia yote anayoyahitaji kuhusu wewe.
So it goes through your blood and begin to manipulate you and control you.
Inapita kwenye damu yako, inaanza kukuendesha usipotaka, inakupeleka usikotaka.
You say, what do we do?
Unasema tufanye nini jamani?
This is how we are in our family.
Ndivyo tuko hivi kwenye familia yetu.
It's our family way.
Sisi hapa ndo tulivyo sisi jamani, ndivyo tulivyo na tabia hizo.
That's how we behave. Hello.
Hello,
That is not how it should be.
haipaswi kuwa hivyo.
Something is in that blood
Kuna kitu kipo kwenye hiyo damu ambapo lazima ukomeshe.
that you must end. Lift your hand and say, I will end it.
Inua mkono, sema nitakomesha.
See how we end it.
Sema nitakomesha.
So every marriage is a gateway to generational bloodline battle.
Kila ndoa huwa ni njia ya mwendelezo ya vita vya damu kwenye kizazi.
Every marriage is a gateway to generational battles.
Nasema kila ndoa huwa ni mlango ya kuendeleza vizazi vya damu, vita ya damu.
So what do I mean by that?
Namaanisha nini?
The day a man and a woman comes together that they want to get married, Satan is interested.
Siku mwanaume na mwanamke wanapokutana wakitaka kuoana, shetani hapa anataka kujua,
Satan is interested in marriage.
anataka kujua habari za hiyo ndoa.
God is interested in family.
Mungu pia anataka kujua kuhusu familia hiyo.
Why?
Kwa nini?
Because whatever they will give birth to,
Watakachokizaa
it will produce what they like.
watazaa wanachokipenda.
Are you with me here?
Uko na mimi hapo?
Today, briefly, we'll look at the priesthood ministry.
Leo tutaangalia huduma ya Kilawi.
Yesterday, I told you that once you are born into the priesthood family,
Jana nilisema ukizaliwa kwenye familia ya kuhani, wewe ni kuhani tu.
you're automatically a priest. I told you there's what we call the royal blood.
Nilisema damu ya kifalme,
So yesterday we saw the pollution of the royal blood.
tuliona uharibifu kwenye damu ya kifalme.
Is that correct?
Si
The royal blood can be polluted to bring shame.
damu ya kifalme yaweza kuharibiwa pia, kuleta aibu.
And Satan's most important thing is to bring shame to whatever God wants to do in your life.
Shetani cha muhimu kwake ni kukuletea aibu kwa ambacho Mungu anataka afanye maishani mwako.
Look at what happened in a royal family.
Angalia kwenye familia ile ya kifalme, ilikuwa chafu.
It was so dirty. So the priesthood family, they also have their own bloodline pattern.
Kwa hiyo kwenye familia ya kikuhani pia wana vita yao ya damu.
So let us look at the priesthood family.
Hebu tuangalie familia ya kikuhani.
Genesis 49,
Mwanzo 49.
verse 5 and 6. 49, verse 5 and 6.
Mwanzo 49 mstari wa 5 na wa 6.
Simeon and Levi, they are brethren.
Simeoni na Lawi ni ndugu.
They begin by saying they are brethren.
Wameanza kwa kusema hawa ni ndugu,
That means they have an agreement.
wana makubaliano, wanapendana,
They love one another. But their instrument of cruelty
ila panga zao ni silaha za jeuri,
are in their habitations.
zipo kwao.
Now he said, oh my soul, come not thou into their secret,
Nafsi yangu usiingie katika siri yao, katika fahari yao.
unto their assembly. My honor, be not thou united.
Heshima yangu,
For in their anger they slew a man, and in their self-will they dig down a well.
nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
So if you look at the scripture, it gives us to understand that Simeon and Levi, they were product of anger.
Ukiangalia haya maandiko inakupatia kuelewa kwamba Simeoni na Lawi walikuwa ni matokeo ya hasira.
It started with Simeon and Levi.
Ilianza na Simeoni na Lawi,
They were never born with anger.
hawakuzaliwaga na hasira.
Follow me carefully.
Nifuate.
Anger is not in Abraham.
Hasira haikuwa ndani ya Ibrahimu,
Anger is not in Isaac.
wala haikuwa ndani ya Isaka,
Anger is not in Jacob.
haikuwa ndani ya Yakobo.
So there's a place where this thing starts.
Kuna mahali hasira hii ilianzia.
How did Simeon and Levi develop this anger?
Simeoni na Lawi walipatia wapi hasira kubwa hivi?
They have a younger sister who she was so careless, and she went to a certain tribes, and they loved her and they raped her.
Wanaye dada yao mdogo ambaye alikuwa hajali, alienda kwenye kabila fulani na wakampenda, wakambaka.
When she came back and told them, Reuben didn't react.
Alivyorudi akawaambia, Ruben hakusema kitu, wote walinyamaza,
All of them kept quiet. But Simeon and Levi, because they loved their younger sister, the only girl in their family, is now being disvirgined, being raped.
ila Simeoni na Lawi bana walimpenda mdogo wao wa kike, ndio binti pekee kwenye familia yao. Sasa amekuwa sio mwanamwali tena, amebakwa, na waliombaka wamekuja kuomba, tafadhali tusameheni, basi tutamuoa, tutalipa chochote.
And the people who did it, they came to plead. Please forgive us. Okay, we will marry her. We'll pay anything. So Jacob said, for me, you to marry my daughter, you will be part of our covenant.
Yakobo akasema, ili muoe binti yangu mtakuwa sehemu ya agano letu, nenda mkajitahiri.
So go and circumcise yourself. So they declared circumcision in the whole city.
Wakatangaza kutahiri mji mzima, kila mwanaume alitahiriwa.
And everybody was circumcised. So they were bleeding.
Walikuwa wakitoka damu.
All the men were circumcised.
Wanaume wote walitahiriwa.
And you know when they circumcise, it takes time to heal.
Unajua ukitahiriwa inachukua muda kupona.
So all the men, including boys, were all circumcised.
Wanaume wote hadi vijana wadogo walitahiriwa kipindi kile.
So because of the pain, they can't go to war.
Kwa ajili ya maumivu hawawezi kwenda vitani, hawawezi kupigana maana wana maumivu.
They cannot fight because they are in pain. So when they did the circumcision, waiting to be given a daughter to marry,
Walivyotahiriwa wanasubiri wapewe binti wa muoe.
the Bible says, Levi and Simeon, they went into the camp of this man and slaughtered, killed all the men
Biblia inasema Simeoni na Lawi wakaingia kwenye hema yao, wakaua wanaume wote kwa kumbaka dada yao.
for raping their sister. Because of that, Jacob said, you two, you are instrument of cruelty.
Kwa sababu ya hiyo, Yakobo akasema, nyie wawili, nyie ni silaha za jeuri, nyie ni jeuri katika hasira yenu.
You are cruel in your anger. And instead of them to say, we are sorry, forgive us, Father, we will deal with this anger, they didn't say anything.
Badala ya wao kusema Baba tusamehe, tusamehe Baba, tutashughulikia na hii jeuri, hawakusema kitu,
And because they didn't deal with it, their blood accepted it.
kwa sababu hawakushughulikia hii jeuri, damu yao ikakubali uje jeuri.
If Adam and Eve, when they ate the fruit and God came and said, why?
Kama Adamu na Hawa walipokula tunda, Mungu akashuka, wakasema kwa nini?
And they knelt down and said, Lord, forgive us.
Wakasema Mungu tusamehe, tumetenda dhambi, ilikuwa ni kosa tu, tumekula ili tunda.
We have sinned. It was a mistake that we ate this fruit. If they have confessed, God would have forgiven them.
Wangekiri, Mungu angewasamehe, dhambi isingeingia, kwa sababu hawakutubu, waliona ni sawa, dhambi iliingia kwenye damu.
Then sin would have not entered. But because they never confessed, they felt it was okay. The sin entered in the blood. You are not a sinner because you sin.
Wewe sio mtenda dhambi kwa sababu umetenda dhambi, bali wewe ni mwenye dhambi maana umezaliwa ukiwa mwenye dhambi tayari.
You are a sinner because you were born a sinner. How did you become a sinner?
Unakuwaje mwenye dhambi?
It's in your blood.
Ipo kwenye damu kupitia Adam.
Through Adam. Am I communicating here?
Je, naongea na mtu kitu hapa na kufundisha?
Am I teaching you here? So Simeon and Levi, they didn't confess.
Simeoni na Lawi hawakutubu, lakini Lawi alimpenda Mungu, akaenda hekaluni, sio kutubu, kutoa sadaka zake.
But Levi loved God. So he went to the tabernacle, not to confess, but to offer sacrifice when the Father blessed them.
Baba yake alivyowabariki, Mungu akasema, Lawi huyu ni wa kwangu, Simeoni sina habari na wewe.
So God said, Levi, Levi is mine. So Simeon, I don't care about you. If you study Deuteronomy, when Moses was blessing the 12 tribes, the tribe of Simeon was missing.
Ukisoma Torati, Musa aliwabariki makabila 12, kabila la Simeoni halikubarikiwa.
The tribe of Joseph,
Kabila la Yusufu, Efraim na Manase waliingizwa kwenye hii familia.
Ephraim, and Manasseh were now inside the family. So what made the 12 tribes
Kilichowafanya kabila 12
exclude Simeon and Levi?
zimtoe nje Simeoni na Lawi?
So God said, okay, Levi, for what you have done, for sacrifice and believing in me, Levi will be mine.
Mungu akasema sawa Lawi, kwa ambacho umefanya, kwa kutoa dhabihu na kuniamini, Lawi ni wa kwangu,
I'll become Levi inheritance.
utakuwa warithi wa Lawi.
When you share the land, don't give to Levi,
Mkiwa katika ardhi, mkiwa mnagawana ardhi, msimpe Mlawi, nipeni mimi.
but give to me. And when you give to me, I will give it to Levi.
Mkinipa mimi, mimi nitampa Mlawi.
So Levi will become the priest.
Lawi atakuwa kuhani.
So the tribe of Levi
Kabila la Walawi likawa kabila la wakuhani.
formed the priesthood. So the Bible began to tell us there was nobody in that family that opened their mouth and confessed to ask for forgiveness.
Biblia inaanza kutuambia hapakuwa na mtu kwenye familia aliyefungua kinywa na kutubu kuomba msamaha, ikadumu kwenye damu.
So it now in the blood. So in the book of Exodus chapter 2, verse 1 and 2, the Bible says, and there went a man
Kutoka 2:1-2, Biblia inasema mtu mmoja
of the house of Levi and took wife,
wa nyumba ya Lawi akaondoka na binti,
a daughter of Levi.
binti mmoja Lawi.
When this kind of two blood come together, look at verse 2.
Unajua hizi damu mbili zikija pamoja, angalia mstari wa 2, yule mwanamke alichukua mimba akazaa mwana.
And the woman conceived and bare a son. And when she saw him, that he was godly child, she hid him 3 months.
Alipomuona alikuwa mwana mzuri, akamficha miezi 3.
Look at verse 10.
Mstari wa 10,
And the child grew.
mtoto akakua,
And she brought him unto Pharaoh's daughter, and he became her son.
akamleta mbele ya binti Farao, akawa mwanao, akamwita jina lake Musa.
And she called his name Moses. So Moses, his father, Levi, his mother, Levi.
Musa baba yake alikuwa Mlawi, mama yake Alikuwa Mlawi.
Now God want to use Moses to be a deliverer, to be a mighty deliverer.
Sasa Mungu anataka mtumie huyu Musa huyu awe mkombozi, awe mkombozi mkuu.
So as we begin to see, look at the lifestyle of Moses.
Tutakapoanza kuona, angalia maisha ya Musa.
Exodus 32,
Kutoka 32, 32, 19 mstari.
32, verse 19. Exodus 32, verse 19.
Kutoka 32, 19 mstari.
And it came to pass, as soon as he came near unto the camp, that he saw the calf, the dancing, and Moses' anger,
Hata alipokaribia, alipokaribia marago, akaona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa, hasira ya Musa ikawaka,
and Moses' anger waxed hot, and he cast the tablets of his hand
akazitupa zile mbao mkononi mwake, akazivunja chini ya milima.
and broke them beneath the mount. God called Moses, carry mountain.
Nasema Mungu alimuita Musa, akaenda mlimani.
He said, stay here for 40 days.
Alivyokaa hapa kwa siku 40, nitakupatia amri 10 uwapatie watu kwa siku 40.
I will give you the 10 Commandments that you give to the people. For 40 days, one every 4 days, every 4 days, God will come down and write one and go back.
Kila siku 4 Mungu angeshuka, Mungu angeandika moja, alafu angeondoka.
Another 4 days, God come down, write one, goes back.
Siku ya 4 nyingine Mungu angeshuka, angeandika nyingine, atarudi.
Another 4 days, God come.
Siku nyingine zingine Mungu angeshuka.
So for 40 days, God came down 10 times and wrote on the stone how he wanted his people to be guided.
Kwa siku 40 Mungu alishuka mara 10, akaandika kwenye mawe alivyotaka watu wake waongozwe.
Then he said, Moses, take it now.
Akamwambia Musa, chukua hizi sheria, kawaonyeshe watu wangu kule chini,
Go and show the people. This is my law. This is how they shall serve me.
watanitumikia namna hii.
Moses carried the law.
Mungu akabeba zile Musa.
When he came to the camp and saw the people misbehaving, are you not supposed to keep first the law and bring the people to order?
Alipofika maragoni akaona watu walikuwa wanafanya. Sio kwamba alipasha weke pembeni sheria afa awafanye watu wawe katika utulivu, lakini ile hasira yake ya ndani ikawaka,
But his anger was hot, that he took what took God 40 days
akachukua kilichomchukua Mungu siku 40 kukitengeneza katika hasira yake tu, akakivunja.
to make out of anger. He broke it. That anger is not an ordinary anger.
Hiyo hasira haikuwa hasira ya kawaida, hasira ambayo inakufanya wewe uharibu ambayo kimemchukua Mungu siku 40.
An anger that will make you destroy what God took 40 days. It took God 7 days to make heaven and earth.
Ilimchukua Mungu siku 7 kuumba mbingu na nchi, lakini imemchukua siku 40 kuandika amri ili mwanadamu aishi hivyo.
But it took him 40 days to write the law for a human being to practice. And one man destroyed what God used 40 days to produce.
Lakini mtu mmoja tu akaharibu ambacho Mungu ametumia siku 40 kutengeneza.
Am I teaching you here?
Na kufundisha kitu hapa.
What kind of anger is that?
Hiyo ni hasira ya namna gani jamani?
It was a very hot anger.
Ni hasira ya moto.
So the Bible tells us that this anger was hot.
Biblia inatuambia hii hasira iliwaka.
It is a kind of anger that you can put a frying pan
Ni aina ya hasira ambayo unaweza kuchukua frampeni ukaweka juu ya mtu hivi na ukakaanga mayai.
and fry your eggs. You can boil water.
Unaweza kuchemsha maji.
Have you seen people who are so angry?
Umewahi kuona mtu anakasirika
Their eyes become red as if they have taken drugs, as if they are smoke weed.
mpaka macho yanakuwa mekundu, kama vile amekula madawa, kama vile amekula bangi, macho yanatoka hivi.
Their eyes come out. That anger is not an ordinary anger.
Hiyo hasira sio hasira ya kawaida ndugu yangu, ni kitu cha kwenye damu.
It's a bloodline thing. The Bible says we should be angry, but we should not sin.
Biblia inasema kweli tukasirike, ila tusitende dhambi, tusiruhusu dhambi zetu ziende na sisi.
And we should not allow our anger to go down. But when your anger stay more than 24 hours, it's a blood thing.
Lakini hasira yako ikikaa na wewe zaidi ya masaa 24, tayari ni kitu cha damu hicho.
You are angry with somebody for 2 days, and to you think it's normal.
Unamkasirikia mtu kwa siku 2 na unafikiri ni kawaida tu.
You are angry with someone for 2 days.
Unamkasirikia mtu siku 2, hujaongea na huyo mtu, eti umemkasirikia mke wako, umemkasirikia mume wako siku 2, kwa siku moja unajivuna, unasema nimeokoka.
You have not talked to the person. You are angry with your wife. You are angry with your husband for 2 days. For 1 day. You are putting your shoulder. And you say you are born again. Then you wake up in the night and you are praying.
Unaamka usiku, unaomba.
Huh?
Wewe
And you are living in anger.
na uko katika hasira ya siku ya tatu,
Very hot. Look at 20.
hasira ya moto.
Look at verse 21.
21 mstari.
And Moses says unto Aaron, what did these people unto thee, that thou have brought so great sin upon them?
Musa akamwambia Haruni, kwani watu hao wamekufanya nini hata ukaleta dhambi kuu juu yao?
And Aaron said, let not thy anger, my Lord, wax hot.
Haruni akasema, hasira ya Bwana Mungu wangu isiwake, Wewe unawajua watu hawa
Thou knows the people, and they are set on a mischief.
na kuwa wamejielekeza katika mabaya.
How?
Kivipi?
They stayed in Egypt for a long time.
Walikaa Misri kwa muda mrefu.
Their great-grandfather
Mababu zao walienda Misri, wakafia kule, wakazaa kizazi kingine.
went to Egypt, died, gave birth to another generation. Before it will reach 400 years, there was no pastor, there was no church, there was no worshiping God.
Kabla ya kufika miaka 400 hapakuwa na mchungaji, hapakuwa na kanisa, hapakuwa na kumwabudu Mungu.
So they now know only one God,
Wanamjuaga Mungu mmoja tu, ni Mungu wa Misri.
the God of Egypt. They must go to bow to an image.
Lazima waende wakaabudu sanamu.
So even when Moses came, they don't have a picture of this God.
Hata Musa alivyokuja, walikuwa hawana taswira ya huyu Mungu mwingine.
So tell them about God, so God, because the image they have and what is in their blood, they must bow to somebody, something.
Unasema maana ile taswira ambayo tunayo ndipo kwenye damu yetu, lazima waone kitu wakiabudu.
That's why when you come to this Pentecostal church, there are people who were born in Catholic.
Ukija kwenye makanisa ya Pentekoste, wako watu ambao wamezaliwa kwenye makanisa ya Katoliki, wanakuja hapa, wanaanza kukaa hapa, ila wakianza kuomba wamezoea tu kufanya hivi.
They come here. They can stay here. But even when they start their prayer, they must first do like this. It's not that we do it like here, but because it has become in the blood over the years.
Sio kama tunafanya tu hivi, imekuwa sehemu ya damu yetu. Je, naongea na mtu?
Hallelujah. Praise the Lord. Because it's in their blood.
Maana ipo kwenye damu,
Because it's in their blood.
ipo kwenye damu kwa namna moja au nyingine, namna moja au nyingine
Somehow, somehow, they find themselves worshiping.
wanajikuta wakifanya tu hivi. Jamani, si ni kweli?
Have you seen that?
Mmeona watu wa hivyo?
And when they start their prayer,
Na wakianza maombi yao
they must start in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
watasema jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, Baba yetu uliye mbinguni.
Our Father who art in heaven. If they don't do our Father who is in heaven, they won't do their prayer.
Wasiposema Baba yetu uliye mbinguni, hawezi kuomba.
They are in Pentecostal.
Wapo katika Pentekoste, wako ndani ya Pentekoste.
In Pentecostal, we behave as product of the Pentecost.
Kama wewe ni Mpentekoste, lazima uwe na tabia kama za Mpentekoste.
On the day of the Pentecost, there was a noise.
Siku ya Pentekoste palikuwa na kelele,
There was a mighty rushing news.
palikuwa na upepo mkuu uliovuma, palikuwa na kelele.
There was noise. So in the Pentecostal, we pray shouting, seeing flames of fire.
Kwa Pentekoste tunaomba na kelele, tunaona ndimi za moto,
But because this person was born in Catholic,
kwa sababu huyu amezaliwa rasi, na kule rasi wanaambiwa waombe moyoni, hata wakiokoka.
and in Catholic, they are taught to pray in their heart. So even when they come here, they cannot blend.
Akija hapa hawezi kufanana na nyinyi.
When they say pray, you see that line.
Unasema omba, yeye amezoea kuomba moyo moyo.
They actually pray, no?
Kweli wanaomba, ukidhani hawaombi, kwa namna yao wanaomba vizuri sana, lakini wanaomba kimoyomoyo.
If you think they are not praying, in their own way, they are praying very well. But it's in their heart. Why?
Kwa nini?
Over the years of being consistent in the pattern of that lineage of idol,
Kwa miaka mingi wamedumu katika mfumo ule wa kuabudu sanamu, watu wakaamini kwamba kuna Mungu.
the people believe is their God. So when Moses went 40 days, they say, Aaron, you know you are the priest.
Musa alipoenda siku 40 wakasema, jamani, Haruni mwenyewe ndo kuhani hapa, Musa hayupo,
And Moses is not here. We don't know whether he's dead.
hatujui kule, tengeneza ndama.
Make us a God. Because even Aaron didn't know any God.
Hata Haruni mwenyewe hakumjua Mungu yeyote, na yeye pia alikuwa Misri.
He was also in Egypt. So he said, hey, what kind of God?
Akasema Mungu yupo, tumtengeneze jamani, ipo kwenye damu.
It is in their blood. So it's okay.
Akasema sawa, Mungu yupi atapendeza, nipeni hereni goldi zenu.
What kind of God? Okay, give me your earring. Give me your gold. The gold that God collected from Egypt and give to them as an instrument
Mungu ambao walimtoa kule Misri, dhahabu walizopewa kule Misri wakatumia kama vifaa ambazo zingewasaidia katika nchi,
that will help them in the land. They turn it to become their God.
walizigeuza zile dhahabu kuwa miungu yao.
That's why many of you,
Ndio ilivyo wengi wetu hapa, ambacho Mungu amekupa
what God gave to you to be an instrument that you use to serve him,
ukitumia kumtumikia yeye, ndio kinakuwa Mungu wako sasa.
become your God. How can money control you?
Yaani hela inakuendeshaje wewe swali?
That's why you see in Nigeria, I'll mention briefly.
Ndio maana Nigeria kule, nitasema kwa uchache, kule Nigeria pesa sio kitu kwetu.
In Nigeria, money is nothing. Huh? I'm sure you watch some of our movies.
Najua mnaangaliaga movie zetu, tamthilia zetu mnaziangalia, si ni kweli?
Huh? The way we treat money.
Jinsi tunavyotumia hela.
You see somebody, we carry money like this.
Unamwona tu mtu anabeba hela hivi, anakuja kwenye harusi yako, anarusha hela kila mahali, afa arudi nyumbani.
Come for your wedding and spread everything and go home. Of course, you cannot do that.
Wewe huwezi kufanya hivyo, najua huwezi.
You.
Wewe huwezi.
Ah. Where?
go to people's wedding, you eat their food,
Unaenda kwenye harusi za watu, unakula chakula chao, huchangii mchango,
you don't contribute, and you expect their marriage to be peace
unategemea ndoa yao iwe ya amani kweli, wakati umeanza kutawanya mapema kwa kula chakula chao bila kuchangia.
when you have started scattering it by eating their food without contribution. Are you getting me now?
Je, mnanielewa?
I have traveled, and I can tell you, our founding fathers in the Pentecostals taught us.
Mimi nimesafiri, naweza kukwambia baba zetu kwenye Pentekoste wametufundisha, mnamwona huyu Mungu,
And so you see this God, don't ever withhold from him.
usimshikilie kitu kutokumpa yeye.
Everything you have, make it, let it be for him.
Kila ulicho nacho fanya kiwe kwa ajili yake, uone atakafanya nini kwa ajili yako.
And see what he will do for you. So in Nigeria, somebody can build a 3-bedroom bungalow or duplex
Kwa hiyo Nigeria, mtu anaweza kajenga ghorofa 3 akamwambia mchungaji, mchungaji, Mungu ameniambia nikupe ile ghorofa.
and call a pastor, say, the Lord said, I give you this house. Not even that the pastor say, give me.
Sio kama mchungaji amesema nipe.
They hear God.
Huwa wanamsikia Mungu, wanamsikia Mungu wale watoe nyumba zao
They hear God to give their house and go and stay in a rent.
wakae kwenye nyumba ya kupangisha.
They hear God.
Wale wanamsikia Mungu, sio na mchungaji ndo kasema.
Not by a preacher. They are praying and God says, son, take your Mercedes, your GL, your GL, your Mercedes GL.
Wanakaa wanaomba Mungu, anasema mwanangu, chukua Mercedes Benz yako na what? Chukua gari yako ya Mercedes kaitoe sasa hivi.
Go and give it. Now. They obey.
Wanatii.
Something is wrong with this microphone today. Asante sana. Have I offended the blood?
Je, kuna damu ya mtu nimeikasirisha? Mbona maiki inasumbua?
Have I offended any blood? Today this blood is... Hallelujah. Okay, let the blood have mercy on me.
Acha damu inirehemu jamani.
Asante. Are you still with me here? Hallelujah. Are you still with me here? Now watch me here.
Niangalie.
So in Nigeria, you see people give
Kule Nigeria watu wanatoa.
like crazy.
Wanatoa kama vichaa.
Now there is a trend, new wave that came on social media
Kuna wimbi liliingia katika mitandao
that to make people not to give.
likafanya watu wasitoe.
In fact, can I tell you the truth?
Ngoja nikwambie ukweli wetu.
It's now that Nigerians are giving.
Ni sasa hivi kwamba Nigeria wanatoa.
In fact, they have never given. It's now.
Sasa hivi ndio wanatoa.
You see this issue of tithe.
Unajua hii kitu ya zaka?
It's now Nigerians are dying to pay tithe.
Wa Nigeria wanakufa ili watoe tu ile zaka.
But because you, Tanzania, in your blood is too stingy.
Nyie wa Tanzania kwenye damu yenu huku ni hali ya uchoyo.
So once you hear that message,
Ukisikia ujumbe unaficha hela yako.
you hide your money. Bishop, today this. There's no battery. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, work on it.
Taendelea.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Hallelujah. Hallelujah. It's the blood, eh?
Ni damu, ni damu, Vita ya damu inaendelea hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now hear me again.
Nisikie tena vizuri.
So now they are giving more.
Sasa hivi wa Nigeria wanatoa zaidi
And Nigerians are doing more for God
na wanafanya zaidi kwa ajili ya Mungu
than any part of the African world.
kuliko sehemu nyingine yote ya Afrika.
Nigeria are doing more.
Wa Nigeria wanatoa zaidi
In this kingdom, Nigeria is leading.
katika ufalme huu. Wa Nigeria wanaongoza Bwana.
A Nigerian man
Nigeria
went to UK
alienda Uingereza akafanya mkutano,
and did a crusade and gathered hundreds of millions
alikusanya mamilioni ya pesa
to a point that the government pleaded,
mpaka serikali ya Uingereza ikasema tunaomba usizidi zaidi ya siku ulizoomba,
please don't extend, because everybody is in the crusade.
maana kila mtu yuko kwenye mkutano, watu hawaendi kazini
They are not going to work, and it is affecting our economy.
na inaathiri uchumi wetu.
If you extend the crusade one day, our economy will go down.
Mkutano wako ukiongeza siku moja tu, uchumi utashuka.
One Nigerian boy
Ni kijana mdogo tu wa Kinigeria
went almost killed the economy of Britain.
alikaribia kuua uchumi wa Uingereza.
Another one went again.
Mwingine naye alienda tena akajaza Manchester.
Shut down Manchester. These are Nigerians.
Hawa ni wa Nigeria, vijana wadogo tu.
What is it? What is giving them that?
Kinachowapa hiyo,
Because they made their soul to God.
waliweka nadhiri kwa Bwana.
Look at our gospel artists.
Hebu angalia waimbaji wetu wa nyimbo za Injili
The whole of East Africa.
Afrika Mashariki yote.
How many gospel artists are known?
Je, mna waimbaji wangapi ambao wanafahamika?
How many of them?
Wangapi wanafahamika?
How many of them are known?
Wangapi wanafahamika?
Because why?
Kwa nini?
You discover people who sing, they are difficult to give to God.
Unagundua watu wanaoimba ni wagumu sana kumtolea Mungu.
People who play instrument, difficult to give.
Wapiga mziki hapa hawatoi,
But in Nigeria, you see them giving cars,
lakini wa Nigeria mnaona wanamuziki wanatoa magari yao, wanatoa masimu yao, yaani wanatoa tu vitu kwa sababu wanaona ufalme na wanauinua,
giving their handset, giving things, because they see the kingdom and they are rising. They rise.
wanainuka na wao.
The whole world is listening to Nigerian music
Dunia nzima mnasikia nyimbo za wa Nigeria siku hizi.
because whichever kingdom you belong
Ufalme wote ambao ni wa kwao kule Nigeria,
in Nigeria, you must sacrifice like you are dying to that kingdom.
lazima udhabihu kama unakufa kwa ajili ya huo ufalme.
When we go to secular music,
Mkienda kwenye nyimbo za dunia hizi,
if Davido stand here,
Davido akisimama pale, je, Diamond anaweza kuongea kitu?
can Diamond talk?
Si kama Burna Boy akisimama pale, je, Diamond anaweza kusafisha kiatu chake?
If Burna Boy stand here, can Diamond clean his shoe? If Wizkid stand here, can Diamond come close?
Wizkid akisimama hapa, Diamond anaweza kumsogeleza kidogo.
If Tiwa Savage come here, can Diamond come close?
Tiwa Savage akisimama pale, Diamond anaweza kumsogelea.
Because why?
Kwa nini?
Any kingdom they belong, they know the power of sacrifice.
Ufalme ambao ni wa kwao, wanajua nguvu ya dhabihu kule, wanadhabihu mpaka mwisho wa uhai wao.
They sacrifice to the end. That the Spirit will give them everything.
Roho inawapa kila kitu.
But when you come to Tanzania, East Africa, you will hear people highly anointed.
Ukija hapa sasa nyumbani Afrika Mashariki, unasikia tu watu wana mafuta,
Look at some of them when they sing.
angalia wanavyoimba,
You could literally feel God.
unamsikia Mungu.
But where?
Lakini wanafikaga wapi?
Go nowhere.
Hawafiki popote.
I've seen preachers in East Africa.
Naona wahubiri mimi hapa Afrika Mashariki, wengine wakihubiri, hata mimi nachukua notes, naandika jumbe zao kwa ajili ya kina.
Some of them when they preach, even me, I take note to collect their messages because of the depth. I've seen miracle happen.
Naona miujiza inatokea.
But the question now is, what is the result?
Swali ni kwamba matokeo waga ni nini?
Our father in Tanzania today, spiritual father in Tanzania, Papa Maboya.
Baba yetu wa Tanzania, Askofu Maboya.
If Maboya was in Nigeria,
Maboya angekuwa Nigeria jamani, cha kwanza,
number one, the kind of protocol, because in Nigeria, like in Tanzania, Maboya is like Adeboye
unajua kule Nigeria kama Tanzania, Maboya ni kama Adeboye kule Nigeria kule, ndivyo walivyo kwenye viwango vyao.
in Nigeria. That's how it is. But you see, I met Papa Maboya several times.
Lakini mnaona, nimekutana na Mama Maboya mara nyingi tu.
Sometimes you see, you just drive.
Wakati mwingine anakuwa anaendesha tu gari yake.
Be going on something.
Yes.
In Nigeria, a man like that, he is not even seen by human being anymore.
Kule Nigeria, mtumishi mkuu kama yule haonekani na wanadamu tena jamani.
Are you getting me now?
Hivi mnanielewa?
You want to see Adeboye?
Mnataka kumuona Adeboye?
You went there, did you see Oyedepo?
Baba, ulienda Oyedepo ulimuona?
You can't see him like this.
Huwezi kumuona kirahisi tu hivi, huwezi.
But in Tanzania, when you're talking about the father, it's Papa Maboya.
Lakini Tanzania hapa, ukiwaongelea mababa wale ni Askofu Maboya.
But when you bring Papa Maboya,
Ile Askofu Maboya ukimleta hapa, utamleta nani kutoka Nigeria
who will you bring in Nigeria? That they will say they are of the level.
ambao watakuwa wanalingana kwenye viwango?
That will tell you, Tanzanians, there is something in your blood.
Hiyo lazima ikwambie kitu kwamba hapa Tanzania kuna kitu kwenye damu zetu jamani.
If you will see the revival, you must break it.
Tukiona uamsho lazima tuvunje,
You must break it.
lazima tuvunje, lazima uvunje,
You must break it. Because your founders fathers never lay a foundation
maana baba zetu waliotangulia hawakuwahi kuweka msingi wa kutoa kwa ufalme, haikuwepo.
of giving to the kingdom. It was not there. So as you grow, you are conscious that in your blood, give becomes difficult.
Unapokuwa unajua kwenye damu yako kutoa kunakuwa ni kugumu.
Somebody will be in this church here.
Yes.
Somebody's in this church.
Kuna mtu yuko hapa kanisani,
Your child is schooling in America.
mwanao anasoma Marekani kule,
Another one schooling in Canada.
Mwingine yupo Canada,
Another one schooling in London.
mwingine yuko London kule.
You send school fees of $20,000, $20,000, $20,000.
Unatuma ada dola 20,000, dola 20,000, dola 20,000.
But the church where you are serving God, you have never given them $10,000.
Lakini kanisa lako ambako unamtumikia Mungu hujawahi kutoa hata dola 10,000, hujawahi kutoa.
So when those children go and study, what power in their blood?
Hawa watoto wakienda kusoma kule nje, kuna nguvu gani ipo kwenye damu zao?
They are never powered.
Yes.
My children, as small as they are,
Watoto wangu wana wadogo walivyo, wanalipa zaka,
they pay tithe. When people visit me, I say, so come, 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 come. They give them money.
wanawapa watu hela.
Once they give them, they go and remove their tithe.
Wakipewa hela wanatoa zaka ile hela waliopewa.
On Sunday, when they come to church, I give them offering before they enter church.
Wengine wakija kanisani nawapatia sadaka kabla ya kuingia kanisani,
Offering that is bigger than every church member one offering.
sadaka kubwa kuliko hata ya muumini mmoja.
I am teaching them giving.
Nawafundisha wanangu kutoa zaidi, kutoa.
Giving. And sometimes when I have a guest speaker and we're about to bless them, I'll tell my children, we're going to give this man big money.
Wakati mwingine nikiwa na mgeni na nataka kuomba kuwabariki na watoto wangu, tunakwenda kumpa mtu hela nyingi, tunampa hela nyingi.
Very big. Then I said, Daddy, what? I said, this money, this money, this money.
Wanasema baba nini?
Oh, it's for this.
Chukua hiki, chukua hiki, chukua.
Hey!
Baba hela yote hii.
Sometimes they will follow me to the hotel.
Watanifuata ni hotelini.
And then I'll say, man of God, thank you for blessing us.
Nitasema mtumishi wa Mungu, asante kutubariki.
I am teaching them.
Na wafundisha wanangu, inaingia kwenye damu zao.
So it's going through the blood. Because my own father, that man, the first time I saw that man give offering,
Baba yangu mimi, yule baba, mara ya kwanza kumwona akitoa sadaka, ile sadaka ilikuwa inanikasirisha mimi
the offering was offending me. You have made me have gone out of my message.
mpaka nimeenda nje ya ujumbe wangu.
Let me return back.
Ngoja nirudi kidogo.
Say amen.
Sema amina.
I think the microphone was the problem.
Yes, it was.
Thank you. So now, Moses' anger became a problem.
Sasa hasira ya Musa ikawa tatizo.
So look at what happened.
Angalia ambacho kilitokea.
He didn't deal with it.
Hakushughulikia ile hasira.
God wanted him to bring the people out and take them into the land.
Mungu anataka watoe watu awapeleke nchi.
So God gave him all the picture of his destiny.
Mungu alimpa picha ya hatima yake, lakini hasira.
But anger. In Deuteronomy 32,
Torati 32
verse 51 and 52,
51 na 52 mstari.
the Bible says, because he trespassed against me among the children of Israel
Kwa sababu mlinikosea ninyi juu yangu katika wana wa Israeli, katika mji wa Meriba, Mariba Kadeshi, katika bara ya Sini,
at the waters, Meribah Kadesh, in the wilderness of Zin, because ye sanctify me not in the midst of the children of Israel.
kwa kuwa hakumtakasa katikati ya wana wa Israeli.
Yet thou shalt see the land before thee,
Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, walakini hautakwenda kuingia hiyo nchi niwapa wana wa Israeli.
but thou shalt not go hither unto the land that I give unto the children of Israel. Look at the anger.
Hebu angalia hiyo hasira.
Now let's go to Numbers 20,
Twende kwenye Hesabu 20.
verse 7.
Hesabu 20:7.
Numbers 20, verse 7.
Hesabu 20:7.
And the Lord spoke unto Moses, saying, take the rod and gather thou the assembly together, thou and Aaron thy brother, and speak ye unto the rock,
Bwana akasema na Musa, chukua fimbo, wakusanya makutano pamoja, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba,
and speak ye unto the rock before their eyes, and it shall give forth water, and thou shalt bring forth them to the water
ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika ule mwamba.
out of the rock. So thou shalt give the congregation and their breast drink, and their beast drink.
Hivyo utawanywesha maji makutano na wanyama wao.
And Moses took the rod before the Lord as he commanded him.
Musa akatoa fimbo kwa Bwana kama alivyomwamuru.
And Moses and Aaron the congregation before the rock.
Musa na Haruni wakakusanya akawaambia, sikieni sasa nyinyi waasi,
And he said unto them, hear now, ye rebels, must we fetch you water out of the rock?
je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
And Moses lifted up his hand with his rod and smote the rock twice, and water came out abundantly.
Musa akainua mkono wake na fimbo yake akaupiga ule mwamba mara mbili, maji kweli yakatoka mengi.
And the congregation drank, and their beasts also.
Mkutano wakanywa na wanyama wao.
And the Lord spake unto Moses and unto Aaron, because ye believe not me not to sanctify me in the eyes of the children of Israel, therefore ye shall not bring this congregation into the land which I have given unto them.
Bwana akamwambia Musa, kwa sababu huniamini mimi, ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa hutawaingiza kusanyiko hili katika nchi ile Bwana aliyowapa.
Verse 25.
25.
Take Aaron and Eleazar his son, and bring them up to the Mount Hor, and strive Aaron of his garment, and put them upon Eleazar his son.
Mchukue Haruni na Eleazar mwanawe, walete juu ya mlima Hori, umvue Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanawe,
And Aaron shall be gathered unto his people,
Haruni akusanyika katika watu wake, naye atakufa huko.
and he shall die. So look at me here.
Niangalie.
Anger, anger, anger,
Hasira, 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 Hasira.
anger. Anger ended their journey.
Hasira ilisitisha safari yao.
It's in the blood.
Ipo kwenye damu.
They didn't deal with it.
Hawakushughulikia.
So let me explain very fast here.
Ngoja nielezee kwa haraka.
Have you ever wondered why a man
Umewahi kushangaa kwa nini mwanaume atampiga mke wake, atajutia, baada ya muda mfupi tu atampiga tena?
will beat his wife, regret it, and after a while, he still beat the woman? You didn't get me.
Hamjanielewa.
A man beat his wife
Mwanaume anampiga mke wake
and they start regretting, why did I beat my wife?
Anajuta, jamani, mbona nimekupiga?
But after some time, he beats her again.
Baada ya muda anapigwa tena.
Hear me.
Nisikilize.
It's a battle of the blood.
Hiyo ni vita kwenye damu, ndugu.
How many of you are aware
Wangapi mnajua
that most of the greatest miracle of your life,
kwamba miujiza mikubwa maisha mwako uliipoteza kwa ajili ya hasira?
you lost it because of anger? You stay with a man working, sacrificing.
Yes.
You serve this person.
Ulimtumikia mtu kwa uaminifu, ukajitoa kwa uaminifu.
You are committed. And when you are close to your reward, then one familiar spirit
Ulivyokuwa unakaribia kupata thawabu yako, familia, roho moja tu ya uaguzi itaamsha hasira ndani yako, maana ipo kwenye damu, kinyume na yule mtu.
will stir anger in you because it's in your blood against that person. And you see all kind of things and walk away, and you miss your blessing.
Unasema maneno yote, alafu unaondoka, unapoteza baraka yako kubwa.
Anger have pushed many out of their destiny.
Hasira imesukuma wengi nje ya hatima zao.
Am I communicating here?
Je, naongea na mtu?
Anger, anger.
Nasema hasira, hasira.
I've seen a woman who suffered with a man.
Mimi nimeona mwanamke aliteseka na mwanaume huyu sana, alivumilia yote,
She endured everything. She endured the hardship.
alivumilia magumu.
When it was closer for the man to get his breakthrough,
Alivyokaribia kupata upenyo yule mwanaume, yule mwanamke akasirika, Mimi nimechoka, sitaki tena, nataka nikajiangalie mwenyewe.
the woman became angry. I'm tired. I don't care anymore. I have to go and take care of myself. She went with another man.
Akaondoka na mwanaume mwingine.
As soon as she left, a week later, the man became a billionaire.
Alivyoondoka tu, wiki iliyofuata mume wake akawa bilionea, hawezi kumrudia tena.
Now she can't come back. What happened?
Nini kimetokea?
Anger.
Hasira.
Many of you sitting here, you have walked out of business proposal
Wengi tumekaa hapa, umeacha mikataba ya biashara ambayo ikakupatia mali nyingi, maana hasira ilikuja.
that would have given you wealth because that anger came. And when you are angry, nobody can control you.
Na ukiwa umekasirika, hakuna anayekuzuia kitu, hakuna kukushauri,
Nobody can advise you. Until the anger goes down itself, you will not listen to anybody.
ni mpaka hasira ishuke yenyewe. Hutasikiliza mtu wewe, ipo kwenye damu yako.
It's in the blood. And when that anger is, it has cut you away from many miracles.
Hiyo damu ikiamka, imekuweka mbali na miujiza yako mingi.
Because why?
Kwa nini?
It's in your blood.
Ipo kwenye damu.
So the Levite family had that anger.
Kwenye familia ya Walawi ilikuwa na hii hasira, na ikiwa kwenye damu hawajali.
And when in their blood, they don't care. Are you aware that there are many families, they damn any consequences.
Unafahamu kuna familia nyingi
They damn any consequences. I don't care.
hawajali, yes, hawajali madhara yoyote, hawajali kuhusiana na madhara wale.
They don't care consequences. They even say, if I'm going to die, I don't care.
Hata kama nikifa, acha nife, acha nife.
Let me die. What is it? Why?
Kwa nini?
That thing is in the blood.
Ile kitu ipo kwenye damu.
And many of us sitting here today, you have never looked at your blood to find out what is in my blood that has not been stopped.
Wengi kweli tumekaa hapa leo, hujawahi kuiangalia damu yako hivi ugundue nini kinatembea huku ambacho sijakikomesha.
This night, you will stop it.
Jioni ya leo utaikomesha, utaikomesha, utakomesha.
You will stop it. You will stop it. I say you will stop it.
Nasema utakomesha.
Stand on your feet, shout, I will stop it.
Simama useme nitakomesha.
Please stand on your feet.
Simama tu.
We're going to pray.
Tunakwenda kuomba,
And each of the prayer
na kila ombi
will come in different forms.
yapo katika hali tofauti.
Please, all the instrumentalists come.
Wanamuziki tafadhali njooni.
We're going to take the prayer in different form.
Tutakuwa na maombi tofauti leo.
Some of us standing here, in our blood is failure
Wengine tumesimama hapa kwenye damu zetu huku, kushindwa kunatembea
at the verge of miracles.
na kupoteza miujiza.
You will never fail until you are there at the verge of miracle.
Hujawahi kushindwa Mpaka umekaribia katika ule mstari wa muujiza wako.
Some of you in your blood, you are good starters.
Wengine kwenye damu yenu kweli ni waanzilishi wazuri wa mambo.
You start.
Unaanza, ukifika kwenye kiwango hiki hapa, lazima ushuke chini.
When you reach that level, you must crash down. Your father started well.
Baba yako alianza vyema, kaenda kamuulize, ghafla tu alishuka, hakuwahi kuinuka tena.
Go and ask him. All of a sudden, he went down. He never rised. Now you who is rising,
Wewe ambaye leo unainuka tena, embu kuwa makini.
be sensitive. If you don't stop it, you will also go down.
Usipoikomesha hii kitu leo, na wewe utashuka vile vile, itahamia kwa watoto wako.
And it will continue with your children. That's why on the first day I told you, if your mother divorced,
Siku ya kwanza niliwaambia kama mama yako alipewa talaka, lazima upambane ndugu yangu, maana ukiolewa
you need to fight. Because once you marry, the symptoms of divorce will be very strong.
ishara za talaka zitakuwa ziko ngumu sana.
The man will no longer be the kind of person you want.
Mwanaume hatakuwa yule ambaye ulikuwa unamtaka tena.
You will see a lot of fault.
Utaona makosa yake mengi, utaona makosa kwa mwanamke mpaka uondoke pale, na utakapomtaliki tu
You see a fault in the woman until you leave. And once you divorce, Satan will say, good.
shetani anasema ndio yenyewe hii.
And the only men you will start going after
Na wanaume utakaoanza kuwafuatilia sasa ni wake za watu, waume za watu, kwa sababu tu inatembea kwenye damu.
are people's wives, people's husbands, because it's in the blood. Are you hearing me now?
Na nisikie vizuri, mwangalie baba yako.
Look at your father. If you want to know how your future look like
Ukitaka kujua kesho yako ikoje
without first bringing Jesus,
bila kumweka Yesu kwanza, mwangalie baba yako, mwangalie mama yako, maana wazazi wako
look at your father. Look at your mother. Because your parents are the physical mirror
ndio kioo kinachoonekana
of the possibilities of what will become of you.
cha mauwezekano wa wewe utakuwaje mbeleni.
Never you look down on your parents
Usidharau wazazi wako kamwe na ukahisi uweze kujifunza kitu kwao.
and think you will not learn from them. Your father, your mother, they didn't love poverty.
Baba yako, mama yako hawakuupenda umasikini, hawakuomba wewe maskini.
They didn't pray to be poor. But whatever that made them poor is in their blood.
Kilichowafanya wewe maskini kipo kwenye damu, hakijaondoka, kinakusubiria na wewe.
It has not left. It's watching at, looking at you. Now you think you are touching small, small money.
Unahisi unashika hela ndogo ndogo hizi, kama tunaendesha gari, wewe ni bora kuliko baba yako.
You think because you are driving a car, you are better than your father. Ask your father. He will tell you, I also drove a car.
Muulize baba yako, atakwambia niliwahi kuendesha gari, nilikuwa naongea na wazungu.
I was talking with white people. You think you have made it.
Unahisi wewe umefanikiwa?
It's in the blood.
Ipo kwenye damu.
If you don't fight it, that time when it comes, the spirit will ring a bell.
Usipopigana nayo, wakati ukifika, roho itapiga kengele, inasema muda wa kumshusha umefika.
It's time to bring him down. And they will create something.
Watakutengenezea mazingira, watatengeneza, yatakuwa mabaya.
What they will create will be so bad. I asked God, why did you allow Jesus, the Son of God, to die young?
Nikamwomba Mungu, kwa nini umemruhusu Yesu mwana wa Mungu afe mdogo?
We preachers, we give you motivation.
Sisi wahubiri tunakupatia miamko.
That what is it motivation we give you?
Tunakupatia miamko gani?
He died young so you can have long life.
Alikufa mdogo ili uishi maisha marefu.
That is not all the truth.
Ukweli kamili sio hivyo.
He died young because you check their lineage, there was a premature death
Alikufa mdogo kweli. Ukiangalia damu zao, palikuwa na kifo kabla ya wakati katika familia yao.
in their family. Check the tribe of Judah.
Angalia kabila la Yuda.
Judah lost his children.
Yuda alipoteza watoto wake katika damu yake.
He's in their lineage. Fathers buried their children.
Mababa wanazika watoto.
That is why Jesus did not bury his mother.
Ndiyo maana Yesu hakumzika mama yake, mama yake alimzika Yesu.
His mother buried him. Are you with me here?
Uko na mimi?
So when it's in the blood, you see fathers burying their children.
Ikiwa kwenye damu unaona mababa wanazika wanao, patakuwa na mmoja ambaye atakopa, atakwepa, ili nawe awe na mara moja naye asizikwe.
But there will still be one that will escape so that he will also have the ones that he also can bury. It's in the blood.
Ipo kwenye damu.
There are some people in their blood.
Kuna watu kwenye damu zao, kuna hukumu inasema kwenye damu yao
There is a verdict that said that in their blood, they should not go below 40 years.
wasivuke miaka 40 hawa.
Once they reach 40, they must die.
Wakifika 40 lazima wafe.
It's in the blood.
Ipo kwenye damu.
No matter what they do, when they reach there, they start smelling death.
Haijalishi wafanye nini, wakifika 40 wanasikia harufu ya kifo.
I delivered a particular family.
Nilikomboa familia fulani.
What was this family?
Ilikuwa familia gani?
In that tribe, when a king is dying,
Kwenye hiyo kabila, mfalme akiwa anakaribia kufa,
they will take a virgin
watamchukua mwanamwali
and the head of 3 young men,
na vijana wengine watatu,
and they will bury them.
Watamzika Pamoja na mfalme.
with the king. When the king die, they don't bury only the king.
Mfalme akifa, Hazikwi mfalme peke yake.
They will look for a virgin girl Because they want the king to travel with a virgin into the land.
Watatafuta binti bikira. Wanataka mfalme asafiri na bikira Katika ile nchi.
So they will tie her mouth
Watamfunga yule bikira mdomo, watamzika akiwa hai na mfalme
and bury her life in the coffin with the king.
Kwenye kaburi yeye na mfalme.
They will cut the head of three young men
Watakata vichwa vya vijana wadogo wawe mlinzi wake
to be his protector as he traveled to the young beyond,
anavyosafiri katika hiyo nchi nyingine anayoenda, Kwamba mfalme huyu asiende mwenyewe.
so that he does not go alone. That is what they do in that family.
Wanafanya hivyo kwenye familia hiyo.
So in that family, one of the girls, as they were burying her, she said, "I told my father I will marry, I will have children for him.
Kwenye hii familia, walivyokuwa wanamzika huyu binti mmoja akiwa hai, alisema, nilimwambia baba yangu mimi nitaolewa, nitakuwa na watoto,
But because of this thing you have done
kwa sababu ya uovu aliyofanya katika hii jamii, hakuna binti atakayeolewa.
in this community, no girl will marry." We said, "We don't care."
Wakasema hatujali, wakamzika.
They buried her. The three young men said, "We thought we will have a family, but you kill us in our 20s and our 30s.
Vijana wale watoto wakasema, tulidhani tutakuwa na familia na sisi, ila mnatuua katika miaka yetu ya 20, miaka yetu ya 30.
No young man will pass 40."
Hakuna kijana mdogo hapa atakayevuka miaka 40.
It became in their blood.
Ikawa kwenye damu.
Nobody stopped it
Kiukweli hakuna aliyekomesha Kwenye hii familia.
in that family. You see, girls can marry.
Mabinti hawaolewi, wanaweza kuzaa Ila hawawezi kuolewa.
They can have children, but they can't marry. It's in the Blood.
Inatembea kwenye damu.
If you check what is in your blood,
Ukikagua kwenye damu yako, utagundua kwamba haupigani
you will know that you are not fighting ordinary battle.
Vita ya kawaida, unapigana vita Ya damu.
You are fighting the battle of the blood. There are so much battle
Kuna vita nyingi sana Inayotembea kwenye damu yako sasa hivi.
that are going on in your blood. So this night, I want you to close your eyes
Jioni ya leo, nakuomba tu ufunge macho yako Alafu amua kupambana.
and fight. If you Like, when I say pray, choke, fight.
Ukipenda nikisema omba, Kweli omba.
Are you ready to pray?
Mko tayari kuomba?
Say, "Father,
Sema Baba,
in the name of Jesus,
kwa jina la Yesu,
I bring the blood of Jesus
naileta damu ya Yesu
into my blood.
Katika damu yangu.
Every inherited bloodline battle